Kwa sababu wanapakua, tuseme machache tu, angalau tunawe tuendelee na shughuli zingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema haya ni maisha sasa, hayatu zaujia, maisha ya wanandoa. Safari asema safaru khatir jiddan, asema maisha ya wanandoa ni safari ndefu. Safaru hayati ni safari ya maisha. Watakiwa uwe makini usije ukashuka kabla ya safari. Kushuka ni kusema na kupa talaka. Ni safari ya kimaisha, ina migogoro, ina mawimbi. Mawimbi lazima ukabiliane nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ndani ya Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf. Waashiruhunna bil ma'ruf. Wakishaoa sasa ni muasharatu, ni maisha ya wanandoa. Allah anatukumbusha, kwa sababu kina mama hawapo, tukumbushane sisi. Wapo. Anasema waashiruhunna bil ma'rufi. Ebu Waislamu, jengeni mazingira ya kukaa na kina mama hawa kwa wema. Muasharatu zawjia, maisha ya wanandoa ya unaishi kwa wema. Mwanamke anahitaji kaulan wa fi'lan, kauli nzuri na vitendo vizuri. Ahitaji kauli ya kumpa matumaini. Matumaini, mwanaume hasemi sina, sema ninacho. Utaleta mayai, nitaleta. Utaleta vitumbua, mwambie nitaleta. Kaula, maneno mazuri ya matumaini, hata kama mfukoni uko tatu bila, mwambie nitaleta. Usimwambie sileti. Maisha yatakuwa na hatari. Wewe mwambie mwanaume ndani ya nyumba, usiseme sileti, sema ninaleta, nitaleta tu. Leta viungo, nitaleta. Usiseme sileti. Hayo maisha yatakuwa ya hatari. Ni maisha unasema kaulan wa fi'lan, maneno mazuri na vitendo vizuri. Mwanamke afanyiwa vitendo vizuri. Leo umeoa, mfanyie mkeo vitendo vizuri. Nasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao hawa kina mama kwa wema. Akhastumuhunna bikalimatillah, akhastumuhunna biamanatillah, wastakhrajtum furujahum bikalimatillah. Mmewachukua kina mama biamanatillah, kwa amana. Hii kauli Mtume anasema katika Hijjatul Wadaa, anawaambia Waislamu, ala ala, mnakwenda kukaa na wanawake. Akaambia, anawaambia katika maneno mengi Mtume swalla sallam aliyasema katika uwanja wa Arafa, mojawapo ni hili. Akaambia akhastumuhunna biamanatillah, mwanamke bwana sema shiqaqu rijal, mwanamke ni pacha wako, ni ndugu yako huyo, hata kama wewe mmiliki, lakini huyo shiqaqu rijal ni ndugu yako, afanyiwa mema, afanyie mabaya. Linda ulimi unapokana mwanamke, ulimi wako unasema nini? Ndio nasema akhastumuhunna biamanatillah, hii ni amana, wabeba masulia, idai alwajibi walazimi la, kutekeleza wajibu na yale mambo ya lazima kwake kwa mwanamke, kwamba mwanamke ni amana. Sisi kina baba tusubiri masala masulia ambayo tutakwenda kuulizwa kunako wakina mama tunaoishi nao, ulimtendea vipi? Sio kukaa naye tu zigizaga, augue mwambie utajijua mwenyewe, asikie kichwa mwambie we kunywa maji mengi tu kichwa kitapoa. Hapana. Akhastumuna bi amanatillah, mmewachukua, hii ni amana ya Allah tabaraka wa taala, na siku ya kiyama atakuja kutuuliza kunako amana uliitunza namna gani.
Kuna masala mengi yatokea kwa kina baba, umfanyie vitendo vizuri. Lila mpaka la choka halijulikani rangi iko wapi. Sisi wanaharakati tukibie wapi? Wanaharakati gani? Mwanamke apendeze muda wote ulivyomchukua kwao, awe hivyo. Una uwezo wa kula, kula vizuri, kula naye vizuri, ale vizuri, kile ambacho una uwezo nacho. Anaweza kuvaa nguo za sheria, lakini avae vizuri, sio jilibabi la badilika, haijulikani rangi ni nyeusi, awachanganya mpaka wote. Sisi bwana wanaharakati ndio tu hivi hivi. Mwanamke ahitaji kaula wa fila, vitendo vizuri umfanyie. Toka naye atangaza jioni jioni hivi out. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka na Bi Aisha, masahaba amkuta mahala wakataka kujificha, akasema taalau, njoni, huyu ni mtoto wa Abubakar Siddiq, ni Aisha huyu. Jifikirie mara ngapi watoka na mke wako wewe out, tujifanya tuna mambo mengi, tuko busy. Hata jioni mshike mkono mke. Ukiona wametoka wamekwenda kuhani kilio. Subhanallah. Mtume alikuwa hakupumzika maisha yake, ni vita tu, lakini atoka na mke wake, wanatoka jioni. Hatuna, tuko busy, tuko busy muda wote. Unamzidi busy Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka kwenyewe sasa, mwanaume mita 2, mwanamke anamfuata, yuko anakimbia, yuko anamfuata, hataki kutembea naye, hana muda. Huyu ni shakak, huyu ni pacha wako, kaa naye vizuri. Ametoka kwao, kaacha wazazi wake, kaacha washangazi zake, kaacha bibi zake, amehama yeye, amekuja kwako. Ni wa kuangalia. Ndio maana tutakuja kuulizwa, ni wa kuangalia sana. Ameacha familia yake, amekuja kwako. Hata siku moja ukichanganya ukasema navaa bomu, toka bila kwenu, siendi. Na japokuwa na kwao, siendi. Nenda, siendi. Kwa sababu tayari kisha kuzoea. Huyu ni pacha wako, akae vizuri. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Jambo moja nataka kukumbusha Waislamu la mwisho hili, tukae makini na hizi harusi zimeingiliwa na doa kubwa, na mimi nimekuwa muhanga wa kuyasema haya. Nisema juzi msikiti mmoja kule gorofani, jana nikusudia kuongea kwenye ndoa moja, mvua ikatuvuruga. Sawa basi, lakini tuambizane Waislamu, arrijalu qawwamuna ala nisai, sisi ndio wasimamizi wa kina mama. Leo wamechukua majukumu ya kutusimamia sisi. Subhanallah. Ndoa siku mbili kabla, Mtume ameharamisha sherehe kabla ya harusi. Wanadai tunakwenda darasa la ndoa, darasa la ndoa. Watu wa darasa wenyewe hawana taaluma ya dini, msiba mkubwa. Walitakiwa watafute wanasheria waliosoma ya dini hii, wawape nasaha. Watokea kina mama tu, wengine walishachika, ndio watu wa nasaha. Darasa lenyewe sasa hawawezi wakasema tuongeze mathi na hamna. Watu wa darasa la nani? Ile darasa litakufa siku hiyo. Wanatoka kina mama ndio watu wa darasa. Subhanallah, ni sawa, lakini Mtume aharamisha sherehe kabla ya harusi. Wanadai tunakwenda darasa, darasa lenyewe wawekwa mziki mzito, tarabu pale, wanatoa jilibabe zao, wafunga viunoni, wanaanza kukata viuno. Sherehe ya Kiislamu. Subhanallah. Na sisi tumeliacha, hatulisemi hili, linatutafuna. Latatbauna man kana qablakum shibran bishibri, mtawafata tu makafiri, mtawafata. Lau dakhaltum, wakiingia katika shimo la mburukenge tutaingia. Ule kuna kitu kisha nini pale? Kisha nini? Ki? Zunguka sijiba. Kisha ni party.
Kitchen. Wanasema tunakwenda kitchen party. Subhanallah. Kina mama wa Kiislamu tumeliacha tu wazi. Kitchen party. Wanakwenda kwenye party kabla ya ndoa. Na sisi tunasema sisi ni wanaume ndani ya nyumba. Bado tunasema sisi ni vijana. Sisi tumekuwa maduyuth, maana mbaya, wanaume wasiofaa kwenye majumba. Wanakwenda kwenye party ya harusi
Kimsingi kwa leo sitakuongopea.
na mziki mzito unawekwa pale, wanasema taarabu bana ni mziki wa Kiislamu, wanakata viuno pale. Subhanallah. Na yasema haya, mimi ni muhanga wa hili. Mwenye dalili yoyote aje aniulize, ambie bana, kuna dalili ya taarabu kwamba taarabu ni nyimbo, ni kasida, ni nini, ni mziki wa Kiislamu. Wamebadilisha, sio darasa tena, ni kitchen party. Unakwenda kufanya party ya harusi kabla ya harusi yenyewe. Na haya sisi ndio masuhulia. Wanakwenda kule wanakata viuno, wapigaji mziki wanaume, wachezaji wanawake, wanaume ndio watunza hela midomoni. Sometimes nyingine wajipanga msururo, wanatoa zawadi, wanacheza. Tunakwenda wapi? Hii dini imeshindikana Waislamu, mpaka leo dini haieleweki. Dini imeshindikana kueleweka Waislamu, dini imeshindikana kueleweka mpaka leo. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya tumeyaacha huru, na umma wowote utakaoongozwa na wanawake, umma huo umekufa. Umma leo ndio ule sasa anasema ni bora kwenda kaburini kuliko kuishi. Mwanamume, mwanamke ndiye msemaji ndani ya nyumba. Bibi, mama, baba Hasani, sasa mwana mtoto wetu ndio huyo huyo, tusimchezee chezee. Sasa kweli mama, kweli. Kweli kabisa, ni kweli. Vipi sasa? Wameamua wenyewe bwana ustadhi, wameamua wenyewe. Wameamua wenyewe. Wameamua wenyewe. Sisi ni masuhulia. Kwa hili tutalisema kwa nguvu zote. Na mimi ni juzi nimeongea kitokea fujo sehemu moja. Kelele, nikasema naongea. Watoe darasa wenye kufanya mafuhumu ya hii dini. Tunakwenda wapi Waislamu? Tunakwenda wapi? Tumesema kweli Bi Aisha wakati aolewa walitokea kina mama wanamuhusia Bi Aisha mke wa Mtume, wanasema umetoka katika nyumba uliyoizoea ila bait lam taalifi, unakwenda kuishi katika nyumba hujaizoea. Tuseme mashallah, Mwanza hapana, Mwanza tunakwenda mbio sana kwa kweli, mashallah, tuseme alhamdulillah, watu wana kasi sana ya kuoa na kuolewa, tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Niliishi nchi moja ya ajabu sana, mji wa ajabu sana, miaka 5 nashuhudia ndoa moja, hawana mpango wa kuoa. Nimekaa nchi moja DRC miaka, sasa hii nchi gani hii? DRC hawana mpango wa kuoa. Anakwambia nachukua bibi moja ile naweka pembeni, bibi anasema bibi maka hawara. Basi tuseme alhamdulillah, Tanzania hususan katika mji wa Mwanza tumekuwa kila siku ni harusi, tuseme alhamdulillah rabbil. Lakini hili doa Waislamu lazima tuliangalie kwa makini sana. Sisi ni masuhulia, arrijalu qawwamuna ala nisai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.